Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, nikwambie kwamba shukrani za kutosha sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kila siku na kuamini kwamba hapa ndo sehemu sahihi ambayo unaweza kupata habari za ukweli na uhakika. Na habari kubwa kwenye uwanda wa michezo hivi sasa ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele ambaye huyu ni mshambuliaji hatari wa Young Africans, raia wa Congo DRC, ambaye kwa hivi sasa amekuwa akihusishwa sana na kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Mayele amebakiza mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia Young Africans, lakini mpaka hivi sasa inaelezwa wazi kwamba ameshapokea ofa kutoka klabu nyingi barani Afrika na hata nje ya Afrika kwa ajili ya kuipata huduma yake kama mshambuliaji, suala ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa likizua gumzo sana kwamba viongozi wa Young Africans watafanikiwa kumbakiza ama ndio wakati wake wa kuondoka umekwisha kufika na hakuna wa kuzuia. Fiston Kalala Mayele, mchezaji mwenye umri wa miaka 28, amekuwa akifanya vizuri kabisa tokea alivyowasili Tanzania kwa kung'ang'ania kiatu cha ufungaji bora, kwa maana kwamba msimu uliopita tuliona wazi kwamba alishindana na George Mpole, lakini msimu huu kwa maana msimu wa mwaka 2021-22, lakini msimu uliopita mwaka 2022-23 akawa amekichukua kiatu cha ufungaji bora, lakini vile vile hata kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika akawa amechukua kiatu cha ufungaji bora vile vile. Hii inakuwa inamuongezea chachu ya kufuatiliwa na watu wengi zaidi ambao wanaitaka huduma yake, na ndio maana hivi sasa kumekuwa na mjadala mzito kwamba anabaki Young Africans au anaondoka. Lakini mpaka hivi sasa bado na viongozi wa Young Africans hawajajitokeza hadharani kuthibitisha kwamba Fiston Kalala Mayele hataendelea kuwepo kwa msimu unaokuja au anaondoka. Zaidi na zaidi ni kwamba hata baadhi ya vigogo wa Simba Sports Club wamekuwa wakimnyemelea ili kuweza kuipata huduma yake. Na kwa kukumbusha tu ni kwamba hata mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji amewahi kumsifia Fiston Kalala Mayele kwamba ni mchezaji mzuri na anatamani angeipata saini yake ndani ya Simba ili aweze kuitumikia klabu hiyo, kwa sababu lengo la Simba ni kuchukua mchezaji yeyote bora barani Afrika. Hii inakuwa inaongeza nguvu zaidi na ukinzani zaidi kwamba je, Fiston Kalala Mayele atakubaliana na ofa ambazo anakuwa anapewa na Young Africans ili aweze kuongeza mkataba wa kuwatumikia vijana wa Jangwani kwenye msimu ujao wa mashindano. Lakini vile vile mpaka hivi sasa ni kwamba hata Mayele mwenyewe hajajitokeza hadharani kuthibitisha kama ataendelea kubaki ndani ya Young Africans au ataondoka, zaidi ya kuendelea kuwaweka watu katikati kwa kusema kwamba yeye bado ana mkataba na Young Africans, lakini kama ikitokea ofa nyingine basi ataangalia inakuwaje, lakini yeye anaongea kwanza na viongozi wa Young Africans aone wanamwambia kitu gani. Lakini yote kwa yote ni kwamba jambo lipi ambalo litatokea kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Young Africans, basi kupitia hapa hapa Umela Media habari zote utaweza kuzipata bila kupepesa macho. Na nikwambia kwamba Fiston Kalala Mayele hata kwenye timu yake ya taifa ya Congo DR anafanya vizuri kwa hivi sasa na anategemewa. Kwa hiyo hiyo inaonyesha namna gani ambavyo amebahatika kuwa na uwezo mzuri sana kwenye football kwa hivi sasa barani Afrika. Lipi linatokea kati ya Young Africans na Fiston Kalala Mayele utalipata kupitia hapa hapa Umela Media.